Pastor Caesar.
Basi asante sana.
Familia nyumbani?
Iko njema sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya daktari wangu.
Ndio, ndio.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya daktari.
Safi.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya viewers, wanafunzi wa Free Chapel, tukiwa na Apostle at the Marketplace. Kwa hiyo shukuru Mungu kwa ajili ya yote yanayojiri, lakini zaidi sana ni shukuru serikali. Kwa sababu tu ya haya mambo ya hiyo kwamba mimi naweza kuendesha gari tu. Yaani mimi huwaga nasemaga huu mfano mdogo kabisa, lakini watu wengi huwaga hawanielewi kwamba nimeendesha gari kutoka Segerea mpaka hapa bila tatizo.
Bila tatizo.
Unajua huu ni muujiza. Sio not for granted. Huu ni muujiza. Kwa hiyo naishukuru tu serikali kwa sababu hiyo tu kwamba nimefika pale Ubungo nimekuta traffic wamenielekeza, nimekuta Mwenge nimekuta traffic amenielekeza.
Ndio.
Yaani yote ni sio for granted, yani kwa sababu kuna watu wameshughulika.
Pastor Caesar anachokisema, nimekutana na mtu ambaye aliwahi kunihadithia kitu fulani, sitataja nchi. Anakwambia alikuja hapa alishangaa sana. Alishangaa sijui viatu tunaacha nje, sijui mnafanya nini na nini. Anaambia nchini kwao kule, yani uhakika wa kufika unakokwenda
Ni mdogo sana.
ni 50-50 na kutokufika. Yani anything can happen between hapa.
Au unaweza kufika lakini ukafika nusu vile ulivyotoka.
Yes, yani unaweza ongea sema unaweza kufika hauna gari lako hauna, meporo au hamna.
Au laptop umetembea nayo.
Na wale kule kwa sababu wale wamefika stage ya kuchinjana, kuuana. Alikaa miezi 8 amepotezana na mke wake, miezi 8. Hajui mume yuko wapi, hajui mke yuko wapi. Na kilichokuwa kimetokea, wife alikuwa, yani kwa mfano daktari akwambie basi ukitoka kwenye kipindi njoo kunichukua nyumbani. Yaani wakati yeye yuko huku, mume yuko huku, nyumbani kule wakavamia waasi.
Du?
Umeona kazi.
Wakasepa na wife.
Wakotoka naye?
Kwa jamaa alipotoka hapa kama pasa ametoka kufika pale, wife hayupo. Na anafika tu pale akapigwa naye chini ya ulinzi.
Umeona kazi.
Miezi 8.
Hajui mke wake yuko wapi.
Yuko hapo. So waje kukutana hivi yani
Ilikuwa kama coincidence.
ilikuja baadaye sana, kuja kutokea baadaye kwa matangazo, kwa mfano tuko Dar es Salaam, wakatangaza baada vita vilipungua. Kwa hiyo wakasema watu kuna kambi iko mfano kama Dodoma. Kwa hiyo kule ikabidi majina na video ziweke picha yani. Walioko Dodoma ni 1 2, ndio jamaa pastor sio amekaa. This is my wife. Anatamani kwenda Dodoma muone, lakini hamna usafiri, hamna ndege ya kumpeleka, hakuna gari la kumpeleka. Kutoka safari ya masaa 8 ilimchukua wiki moja. Kwa sababu jamaa kuja kusema, sasa pesa wakati anasema hapa, nikakumbuka scenario kwamba yani kwenda cha gari kwenda na kurudi kwa kama narudi baadaye.
Umeona? Haiko hivyo poa yani, haiko hivyo poa. Yani ni vitu tu vya kusema unavyoamka asubuhi unasema tu nashukuru kwa ajili ya serikali makini. Basi. Basi. Kwa hiyo mimi kwangu ni muujiza sana kujaga tu hapa, afu sasa hivi nitarudi.
Mimi ndio maana nasema maombi yangu yote yanaendaga kwa rais, kwa Mheshimiwa Rais Magufuli.
Hivyo.
Mimi nampenda kutoka moyoni kabisa.
Kwa upendo wa dhati.
Kwa upendo wa dhati kutoka kwangu. Yaani wewe niseme nifanye nini Magufuli? Na nachukiwa kwa ajili ya hilo. Kabisa, total.
Basi mimi nakubariki.
Sina jibu juu ya hilo, niache kama nilivyo.
Mimi ninakubariki kwa ajili ya hilo.
Amen.
Au wanaokuchukia wote, mimi natia baraka.
Amen.
Amina. Imekuwa njema sana siku ya leo.
Amen, amen.
Basi tunaendelea tu kusema maneno sana.
Kabisa.
Na haya maneno ndio yataendelea kutushika sisi kama Watanzania kuendelea na kuwa na hii peace. Kuwa tuna hii amani. Anasema ni heri ukakae porini. Ni heri ukakae porini kabisa, uko porini kabisa, kuliko kukaa kwenye nyumba na mwanamke
Korofi.
korofi mwenye makelele. Yaani sasa nikizungumza mwanamke mwenye mkorofi mwenye makelele, maana yake ni kwamba unakaa kwenye nchi tajiri, nchi yenye kila kitu, lakini haijakaa sawa. Hakuna amani. Ni afadhali ukakae porini. Lakini nchi yetu hata kama hatuna chochote, kuna watu wanasema sasa hivi hatuna, hata kama hatuna chochote, lakini tuko hapa, tuko na amani.
Lakini tuko hapa. Na kuna watu wana kila kitu.
Na kuna watu wana kila kitu.
Na kuna makelele.
Zinalia kila wakati. Juzi nilikuwa South Africa na nikawa nimemchukua jamaa, nilikuwa Cape Town, nimetoka Century City ninakwenda downtown sasa.
Sasa yule jamaa nikawa naongea naye, namuuliza bwana vipi na nini huku na nini, akawa anaendeleza bwana, usichukulie poa, South Africa haiko hivyo poa. Kila mtu unayemuona kuwa naye makini. Anything can happen anytime.
Haiwezekani.
Ndicho alichoniambia. Anything can happen anytime. Kwa hiyo kuwa makini sana, yani usichukulie poa. Lakini ni nchi ambayo yani ukiangalia kila kitu yani sio mchezo.
Unawatamania.
Yani nawatamania vibaya, lakini jamaa ananiambia anything can happen anytime, na ndio lugha aliyonitumia. Akaniambia sure, akaniambia be very careful. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili hiyo.
Ah, kabisa.
Maneno yanaendelea sana.
Kabisa.
Maneno yanaendelea. Na last week some tulikuwa tunaongea, tukaongea kuhusu Waefeso. Tumetembea sana kwenye Waefeso last week.
Kabisa.
Lakini ukiangalia katika ile teaching ya last week, kikubwa kilikuwa kimesimama tu kwenye upendo. Kikubwa kilikuwa kimesimama kwenye upendo.
One love.
One love. Yani kwamba bwana niliona ile clip yenu ile. One love. Ulicheza wapi ile? Let's pray together.
Huyo atakuwa Jimmy.
Ni Jimmy? Wewe ukuwepo?
Nilikuwepo, lakini mtu pekee aliyeposti ni Jimmy.
Ilikuwa imepigwa kwenye uhuru wa ibada.
Atakuwa Jimmy.
Si, alitoa tangazo wote tumekatazwa afya la post. Yaani wote tusiposti afya la post. Wenye mamlaka wanapatumia vibaya.
Nilipenda ile jinsi ilivyokuwa inaimbwa One love, let's pray together and we'll be alright.
One love.
Ndio kitu ambacho Paul alikuwa anawaambia Waefeso kwamba tukishikamanishwa na umoja, tukawa pamoja, tukawa na imani moja, tutafikia katika level fulani ambayo itatufikisha kwenye utimilifu wa uungu, fullness of God. Tutafika katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo katika jambo moja tu, kukaa pamoja, kupendana na vitu kama hivyo. Sasa leo nataka tuanzie tu hapo Sam Digital. Tuanzie tu hapo Waefeso 4 Sam. Waefeso 4 tunatembea kuanzia Waefeso 4 anasema anapomalizia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo 14 sasa 4:14.
Efeso 4 14. Ephesians chapter 4 verse 14.
Ili hiyo
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Lakini hiyo ni baada ya kuwa tumetimilika, tumefikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Hapo sasa unaondoka kwenye hali ya utoto uchanga. Ukifikia kwenye kimo, umetoka kwenye utoto uchanga, umefika kwenye kimo.
Umetoka kwenye watoto wachanga.
Endelea.
Ili tusiwe watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu,
Yeah.
kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Kwa hila, Kwa ujanja, tukizifuata. 15. That's the point.
Lakini tuishike kweli katika upendo.
Lakini tuishike kweli katika upendo. Unajua yani, sikiliza Sam, isome with heart kwamba lakini tuishike kweli katika upendo.
Kweli katika upendo.
Kuna kweli unaishika katika upendo, in love. Kuna kweli unaishika katika upendo. Endelea.
Na kukua tumfikie yeye.
Asikiliza hapo hapo sawa. Tuishike kweli katika upendo. Sasa ukiishika kweli katika upendo huo ambao unaozungumza, matokeo yake ni kukua. Kwa hiyo mtu kama unataka kukua, unaposema kufikia cheo cha utimilifu wa kimo cha Kristo, maana yake ni hali ya kukua. Sasa unakuwa kwa kuishika kweli katika upendo. Kweli ni upendo tu, hamna kitu kingine. Unaishika kweli katika upendo na kukua na kumfikia yeye. Kumfikia yeye nani?
Kristo.
Kristo. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi.
Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa Neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Yaani mimi huwaga naogopa sana Jimmy, kwa ile hali kwamba eti mimi nimemfikia Kristo. Kristo ni kitu kikubwa. Yesu Kristo, niliwahi kusema hichi, nitakisema tena leo vizuri ili huyu mwanafunzi aweze kuipata vizuri. Naposema Yesu Kristo, haya ni majina mawili tofauti. Yesu ni jina la mtu. Kristo ni cheo cha mtu. Naposema raisi, Raisi ni kama kusema Kristo, huku ninaposema Yesu Kristo. Kwa hiyo ninaposema raisi au ninaposema waziri ni sawa na kusema Kristo. Alafu Yesu. Kwa hiyo unasema waziri Jimmy, nimemtabiria. Ha?
Mimi sekta yangu naijua tu nitakuwekwa. Si michezo. Nafikiri nitakuwa wapi? Tuendelee.
Waziri Jimmy. Jimmy jina lake sio waziri, lakini nimemuita Waziri Jimmy kwa sababu tu ya cheo cha waziri. Kwa hiyo hata Yesu naposema Yesu Kristo, Kristo ni cheo kwake, lakini jina lake ni Yesu. Wanasema mtamuita jina lake Yesu, jina lake anaitwa Yesu, lakini amepewa cheo ambacho kina jina. Siku moja niliwahi kufundisha hichi, anasema akapewa jina lipitalo majina yote.
Yo.
Wengi wanajua kwamba jina kupitalo majina yote ni Yesu. Hapana. Nilifundisha nikasema Yesu limetolewa katika jina Yeshua. Ukienda ukisoma historia ya hilo jina Yeshua limetafsiriwa kutafutwa huku na huku na huku mpaka mwisho wa siku kwenye Kiswahili ikaitwa Yesu, kwenye Kiingereza wakaita Jesus, sijui vitu gani, lakini origin yake ni Yeshua. Yeshua, karibu nyumba zote za Wayahudi kulikuwa na jina Yeshua. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba alipewa jina lipitalo majina yote alafu ni Yeshua, wakati kila mtu alipewa lile jina, kila mtu alikuwa na hilo jina, kila mtu alikuwa na hilo jina, lakini kulikuwa hakuna mtu mmoja ambaye aliwahi kuja akaitwa Kristo. Kwa hiyo alipokuja akapewa jina lipitalo majina yote ambalo ndio Kristo, akasema Yesu Kristo. Na sisi nao tutakapokuwa tumefikia, tumekuwa tukafika kumfikia yeye, tunafikia kwenye kumiliki jina hilo ambalo linaitwa Kristo. Kwa hiyo ninafika mahala nasema Jimmy Kristo. Nitakuwa nimekufuru kidogo sana.
Kristo Jimmy.
Kristo Jimmy, yes. Kristo Jimmy. Yaani Jimmy ni jina lake amepewa na baba yake la kumtambulisha yeye. Lakini Kristo ni cheo alichopewa kwa sababu ya kufikia kufuzu kimo fulani. Brigadier General. Bla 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 jina lake. Jina lake bla bla bla, lakini amesema Brigadier General kwa sababu amefikia mafunzo na kufuzu ya Brigadier General. Kwa hiyo na sisi nao tunajifunza mpaka tunafika mahala tunaitwa Kristo, na tunachojifunza ni kitu kimoja tu, yani very funny. Jimmy, Sam, very funny. Tunajifunza tu kitu kimoja, upendo.
Sasa hapo ndo kwenye kasheshe, maana kwenye
Hapo ndipo kwenye kesho.
Hapo ndo kwenye shida hapo.
kujua kimo, kina, kujua kina, kujua urefu, upana na kina.
Kimo, kimo, upana, na kina.
Hapo ndo kwenye kasheshe.
Hapo ndipo kwenye kasheshe. Upendo, kujua hivyo measure ulizozisema katika upendo. Kila unavyojua, kila unavyozidi kujua swala kuhusu upendo, ndivyo unavyokuwa na kufikia kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Unafika mahala unaitwa Kristo Jimmy. Ukishafika kuitwa Kristo Jimmy, maana umefika katika level ya kuitwa Mungu. You are God. Maana yake nini? Wewe ni juu ya sheria zote.
Wewe ni juu ya sheria zote.
Zote.
Hakuna sheria moja ambayo inaweza ikakuzungumzisha wewe. Tunajua kwamba nchi hii ina viongozi wengi, lakini kuna viongozi ambao sheria haiwezi kuwagusa. Wanasema wana nini? Samuel unajua sana kuliko mimi. Mtu ambaye sheria haiwezi kumbana nini, anakuwa amepewa nini?
Mamlaka. Sio.
Amepewa neno lake la Kiswahili lile,
Kuna wakati fulani walikuwa kuna jamaa fulani walikuwa wanang'ang'ania, oh, tumtolee rais hiyo, tumtolee hiyo nini?
ndio nataka nitafuta neno.
Wanaita nini?
Mfano rais hata kama amefanya jambo katika hali yake ya urais hawezi kushtakiwa katika jambo hilo.
Katika hali yake ya urais hawezi kushtakiwa. Yani ile ni level. Ni level inafikiwa kwamba huyu kinga.
Kinga.
Anapewa kinga. Yani rais anayo kinga katika utendaji wake kazi. Kwamba leo Jimmy huwezi kusema kwamba mimi ngoja nitamshtaki tu huyu amevunja nyumba yangu, si ndio? Huwezi kumshtaki kwa sababu alikuwa na akti kwenye level ya rais na maandiko yanamlinda katika akti zake za urais.
Hata Biblia imesema.
Kwa hiyo hapo swala hapo ni ufike hiyo level sasa.
Ufike kwenye hiyo level sasa ya Kristo.
Jambo hilo la kufanya waziri imekula kwake.
Umeona? Jambo hilo lakifanya waziri inakula kwake, japokuwa na yeye yuko kwenye serikali hiyo hiyo, lakini hajafika kwenye level ya urais. Hana kinga. Kwa sasa na mbingu iko hivyo hivyo. Na mbingu iko hivyo hivyo. Inatakiwa ufike mahala, mtu ufike kwenye cheo cha utimilifu wa kimo cha Kristo ili uwe na kinga. Sasa sio maana yake Jimmy utaitafuta, unajua utaitafuta hiyo kinga ili ufanye fanye ujinga labda eti. No, ukishafika kwenye hiyo cheo unafika kwenye understanding.
No. Yes.
Unafika kwenye understanding ambayo wewe yani ufanye kwa mfano tunamjua tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio, ndio.
Ushamuona anafanya fanya ujinga.
Wewe achana na chupa.
Anajua kwamba anaweza kufanya chochote na mtu asimfanye chochote, si ndio? Lakini umemwona anafanya.
Achana na chupa.
Ni nini kinamsababisha afanye? Understanding. Kwamba yeye ni nani?
Mimi kwanza huwa namuita yule ni mfalme.
Ameshajua yeye ni nani. Kwa hiyo hawezi kufanya fanya tu.
Nini?
Level ya mfalme ni kubwa sana kuliko rais.
Sasa unajua si ni nchi tu, si ni nchi. Leo Tanzania tunamuita rais, lakini nchi zingine mtu mwenye level hiyo hiyo anaitwa mfalme.
Yes.
Inategemea. Tanzania hatuna ufalme
Mfalme anaweza kuchukua hata mkeo.
kabisa. Kwenye nchi za kifalme anachukua tu mkeo, anakuja anasema namtaka mke wa Jimmy, na haiwezi kuzuiliwa kwa sababu yeye ndio yuko juu ya kila kitu.
Neno la
Lakini kwa sababu anakuwa tayari ameshapewa mamlaka.
Ndio maana
Uzuri wa urithi, uzuri wa ufalme sio wa kupigiwa kura.
Bali
No, unarithi.
Unarithi.
unarithi eh?
Sasa hapa tumeongelea urais kama mfano tu.
Kwa mfano.
Lakini level yetu sisi katika ufalme wa Mungu ni kingdom.
Okay.
Unakuwa mfalme.
Tu warithi wa ufalme.
Tu warithi wa ufalme.
Ufalme.
Lakini unarithi tu baada ya kujifunza kufikia kimo hicho.
Kimo kwa kujua kina na mapana na hatari.
Umeona Paulo alipokuwa anaandika kwenye Waefeso, anaandika vitu vizito, vitu vikubwa. Unafikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Ukishafika kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo, ndio unafikia kwenye ile Warumi 10. Hebu tusome pale ile Warumi 10 sana. Uweza na mamlaka huko kwenye kinywa chetu kusema na inakuwa. Kwa hiyo msitishwe. Msitishwe na chochote. Kila kitu kiko chini ya miguu yako. Tatizo waga unalalamika sana badala ya kusema.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pasta Kiongozi Caesar Masisi, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Sitakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6:30 za mchana na kila Jumanne kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753 99 99 89. Ni neema juu ya neema.
Okay. Warumi 10 mstari wa 4 unasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Kwa maana Kristo Ni mwisho wa sheria. Yani when you come to that level, unapofika kwenye hiyo level ya Kristo, yani mtu akiniona anasema Kristo Caesar. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mimi ni mwisho.
10 ngapi?
14.
Mimi ni mwisho wa sheria. Mimi nilipo hakuna sheria inaweza kuja kunizungumzisha mimi. Kwa nini? Kwa sababu nimefuzu kufikia kwenye kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo mimi ni mwisho wa sheria. Yaani ukifika kwenye level hii hakuna sheria inaweza kunihukumu kwa chochote. Lakini nikiwa sipo kwenye level hii, sheria zote zinaweza kunihukumu. Kivipi Sam? Level hii tumesema unafika kwenye hii level kwa upendo, kwa kujifunza upendo, kujua kina, urefu na vitu pana na vitu gani wa upendo wa Kristo upitao fahamu. Ukisha ufahamu huo upendo wa Kristo upitao fahamu, unafika kwenye kimo cha utimilifu wa cheo cha Kristo. Ukishafika kwenye kimo cha utimilifu wa cheo cha Kristo, maana yake ni kwamba wewe umefika kwenye level ambayo huwezi kuwa judged, huwezi kuwa yani huwezi kushtakiwa na chochote. Chochote hakiwezi kukushtaki wewe. Kwa nini? Kwa sababu umefika kwenye hiyo level. Ndio kile ambacho ukisoma Sam, nafikiri alikizungumza Yesu Mathayo 7:1, Sam, haraka haraka tu.
Mathayo 7.
1.
1.
Msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
Unasikia? Kwa nini anasema msihukumu msije mkahukumiwa nini? Kwa nini anasema usihukumu msije mkahukumiwa nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kabla hujahukumu huwezi kuhukumiwa. Sio kwa sababu usifanye kosa usije ukahukumiwa. Kuna vitu viwili hapa. Sio usifanye kosa usije ukahukumiwa. Usihukumu usije ukahukumiwa. Na mtu yeyote anayehukumiwa ni kwa sababu amefanya kosa. Ila hawezi kuhukumiwa endapo hakuhukumu. Ila akihukumu tu na yeye anahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu na yeye amefanya kosa. Sasa ile hali ya kutokuhukumu ni level ya Kristo. Level ya, yani ile hali ya kutokuhukumu hukumu mtu mwingine ni level ya Kristo. Yaani Kristo ndio ana hiyo level ya kutokuhukumu. Mwanamke mmoja akapelekwa kwa Kristo. Unajua hiyo hadithi sana. Wakasema mwanamke huyu tumemkuta kwenye tendo la uzinzi. Kwa Torati ya Musa ilivyosema tumhukumu, na hukumu yake apigwe mawe mpaka kufa.
Afya.
Kristo mwisho wa siku, tuache hadithi ndefu ilivyokuja. Kwa wale ambao watataka kusoma ni Yohana 8. Kristo mwisho wa siku alisema nini? Akasema maneno haya. Akamuuliza yule mwanamke kwanza kabla ya kusema hayo maneno. Akasema, wako wapi washtaki wako? Mwanamke, wako wapi washtaki wako? Akamwambia, hawapo bwana, wameshakwenda, hawapo, hawapo, hawapo kabisa.
Wamekula kona.
Wamekula kona. Mbia okay, kama wamekula kona, hata mimi. Hata mimi, anaposema hata mimi nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Hata mimi sikuhukumu. Kwani kwa sababu ndio level ya Kristo. Level ya Kristo sio kuhukumu. Yohana 3 anasema maana Mungu akumtuma mwana duniani hauhukumu ulimwengu. Sio umeshasoma pale 3:3 nafikiri 3:3 10 17.
3:16 17.
Anasema maana Mungu akumtuma mwana ulimwenguni hauhukumu ulimwengu, ila ulimwengu uokolewe.
Uokolewe.
Ila ulimwengu uokolewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mhukumu. Yeye sio mtu wa kunyosha kidole. Yeye sio mhukumu. Kwa hiyo anasema hivi, usihukumu. Haya ni maneno anayosema kwenye nani?
Mathayo.
Kwenye Mathayo 7. Usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu kutokuhukumu ni level ya Kristo. Yaani unamdisqualify mtu vipi? Unamdisqualify, yani unamtoa vipi kwamba yeye hajafikia kwenye level ya Kristo? Jinsi anavyonyosha vidole kwa wenzake. Jinsi anavyonyosha kidole kwa mwingine. Hiyo inakuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo hayupo kwenye hiyo level. Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu level ya Kristo haihukumu. Kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria. Ukishafika kwa Kristo unaondoka kwenye ramu ya kuhukumu. Kwa sababu kwenye kuhukumu ni ramu ya kishetani, the devilish level. Ni dimension ya kishetani. Ndio maana kwenye Revelation, Ufunuo.
Ufunuo.
Kwenye Ufunuo 12 shetani anatupwa nje. Shetani anatupwa nje, alafu anasema mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Hivi ana maana gani anaposema mahala pake shetani hapakuonekana tena mbinguni? Mahala pake shetani palikuwa wapi?
Palikuwaje? Kulikuwa na nini? Ukisoma Bible mahala na mahala na mahala, unakuja kugundua kwamba shetani alikuwa na mahala fulani, kazi yake ilikuwa ni kushitaki, ni kushindana. Ndio maana hata kwenye hiyo scripture hiyo nani Revelation 12 anasema yule mshitaki wa ndugu zetu ambaye alikuwa akiwashitaki usiku na mchana. Maana yake nini? Alikuwa na hukumu wakati wote. Anasema yule mzinzi, yule mwizi, yule sijui nini. Anasema mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Kama mahala pake hapakuonekana tena mbinguni, maana yake ni kwamba katika level ya kimungu, katika level ya mbinguni, hali ya kushitaki na kunyoosha vidole iliondoka na haipo tena. Yaani maana yake nini? The devil hayupo tena. Spirit ya kushtaki haipo tena, iko spirit ya Kristo. Na ukiangalia ilikuwaje shetani akadondoshwa kutoka mbinguni, ile Ufunuo 12 inavyoanza inaonyesha mwanamke mmoja ambaye amevikwa sijui taji, sijui nani mwezi, sijui vitu gani, nyota zimefanyaje, alikuwa tayari kumzaa mtoto, na kisha akamzaa mtoto mwanaume ambaye atayachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Na alipozaliwa yule mtoto akanyakuliwa hata mbinguni. Kuna historia nyingi pale inapitia, na anapomalizia pale chini anasema ndipo ikatokea vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake na shetani na malaika zake walipigana, na yule joka akatupwa nje katika vile vita. Hivyo vita vilikuwa ni vita gani? Baada ya Kristo ambaye alizaliwa akapelekwa mbinguni. Kristo alipozaliwa alipopelekwa mbinguni, haiwezi tena kuruhusiwa shetani kukaa tena mbinguni, inabidi atupwe nje. Ndio maana Yesu alipowatuma wanani? Ndio maana Yesu alipowatuma wanafunzi wake wakaenda kuhubiri, waliporudi wakasema kwamba wakawa wanafurahi kwamba mapepo yanawatii na vitu kama hivyo. Afu Yesu akamwambia nimemuona.
Shetani akaanguka kama umeme.
Bwana Samu waga unanikosha bwana. Yaani huko, yani hiyo software hiyo inabidi unipe. Yaani inanasa. Nimemuona shetani akianguka kama umeme. Lini? Watu wengi waga wanahubiri shetani sijui alianguka sijui huko kabla ya kina Eva sijui kina no. Shetani alianguka kutoka mbinguni kama umeme wakati Kristo amezaliwa duniani. Kristo alipozaliwa tap, shetani ilibidi atolewe duniani kwa sababu Kristo kazi yake sio kushtaki. Shetani alikuwa kazi yake ni kushtaki. Kila wakati yeye kazi yake ni kushtaki. Bwana shetani unatokea wapi bwana? Ah bwana nilikuwa nazunguka kuzunguka. Wewe muona mtumishi wangu Ayubu? Sema ah, achana naye bwana. Wewe kwa sababu umemfanya. Anaanza sasa mashtaka. Badala ya kusema bwana nimemuona, yani anakuabuduje? Kwa nini asiseme tu hivyo? Lakini anatafuta tu choko choko, anasema hamna kuabudu bure. Ili nini? Ili lifanyike jambo kwa yule mtu. Kwa sasa ile hali tena haipo mbinguni. Mbinguni kumekuwa na hali fulani ya Christship. Kristo amekuwepo mbinguni. Kwa hiyo shetani inabidi atolewe. Ndio maana Mathayo 7 anasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuhukumu ni kazi ya shetani. Kunyoosha vidole ni kazi ya shetani. Wewe kazi yako ni kutoa uzima. Kwa hiyo unaweza kuwa na makosa yote ulionayo, ila usiponyoosha kidole kwa mwingine, hakuna mtu atakunyoshea vidole. Ila ukinyoosha kidole kwa mwingine, kila mmoja atakunyoshea kidole. Kwa hiyo Kristo ni mwisho wa sheria. Ili tufike mahala kwenye mwisho wa sheria, tuache kumnyoshea mtu kidole, tuishi kwa amani na upendo katika nchi yetu, tuishi amani kwa upendo katika dunia yetu ambayo Mungu ametupa. Tukishaishi kwa amani na upendo, kila kitu kitakaa sawa, na tutakaposema Baba atasema niko hapa. Hivyo. Yeah.
Una jambo gani la kumalizia hapo?
Jambo kubwa sana, kwa maana kwamba Yesu inawezekana kwenye mioyo ya watu wengi sana Yesu amedumaa. Najua kuna utapiamlo unaweza kusababisha mtoto asikue, kwa sababu mtoto apati proper food.
Ndio.
Na kama hapo tulivyokuwa tunasoma hapa, tulivyoanza ile andiko la Waefeso, asa tena sio tena watoto wachanga.
Yeah.
Kama Yesu, pastor amesema kama Yesu anatakiwa azaliwe kwenye mioyo yetu, basi Yesu asiwe andunje, Yesu akue.
Sawa. Sawa.
Na anapokuwa Yesu na sisi automatically tu utakuwa.
Yeah.
Yaani utakuwa tu. Utanyosha leo mara ya kwanza kidole, mara ya pili Yesu ndiye atakwambia hiyo sio.
Hiyo sio sawa.
Kwa pole pole utaacha. Nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii, kuna jamaa moja sijui anajiita mwinjilisti nani, ameposti anasema kanisani kwenu yale mahubiri ya mavazi bado yanaendelea au yameacha? Kwetu huku bado naona kama wameacha hivi. Nikamwambia sisi anahubiriwa Kristo, mavazi sio ujumbe tuliopewa. Kwa kadri tunavyomuingiza Kristo kwenye maisha ya watu, watu watakuwa katika kile kimo cha Christship.
Unapoitwa Kristo.
Yeah.
Sasa mtu anaitwa huyu ni daktari.
Yeah.
Huyu ni daktari wa mifupa, huyu ni daktari wa nini. Kwa hiyo kuna ile unapofika ule uitwe Kristo. Unaweza kuwa mwanasheria lakini usio wakili.
Emrudia hiyo sana. Unaweza kuwa
Nimeelewa sana.
Unaweza kuwa mwanasheria
mwanasheria lakini sio wakili.
So,
usio wakili, kwa sababu wakili na mawakili pia wana levels.
Ni level.
Kuna mtu anaita wakili wa mahakama kuu. Kwa hiyo wa mahakama ya mwanzo anaweza kanisha mahakama ya mwanzo.
umeielewa hiyo software?
Sasa kuna ile kima ukifika una operate levels, ndio unasema unakuwa una kinga.
Katika levels.
Yaani kuna sio unajipa kinga, ila ulipofika kuna kinga. Wewe lazima uelewe.
Yaani ujitangazie kinga.
Ujitangazie kinga, ila ulipofika unahitaji kinga.
Ila ipo.
Wewe ukitaka kufunga safari sasa hivi utajipigia simu jeshi la polisi linahitaji ulinzi. Ukifika level kama ya rais, yeye anapanga safari, apange ulinzi.
Basi mwana.
Hiyo nimependa sana.
Basi.
Anapanga safari, hapangi
Yeye hapa
Apange ulinzi.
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 Wow. That is too much.
Hiyo level ndio unafika. Wewe ukitaka kwenda safari unahitaji ulinzi na mkutano sijui kesho nahitaji jeshi la polisi, unaandika barua.
Na unaweza ukanyimwa vile
Unaweza
Unaweza
vile.
ukanyimwa.
ukanyimwa.